Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amewasihi Watanzania kuhakikisha wanadhibiti magonjwa sugu yakiwemo ugonjwa wa moyo, shinikizo la juu la damu na kisukari, kutokana na takwimu kubainisha kuwa magonjwa hayo yanaua zaidi ukilinganisha na ugonjwa wa saratani ambao unaua takribani watu milioni 10 duniani kwa mwaka. Profesa Janabi, ambaye pia ni mshauri wa rais kwenye masuala ya afya, ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati akitoa tathmini ya hali ya utoaji huduma kwa mwaka 2024 katika hospitali hiyo ya taifa mbele ya waandishi wa habari. Amesema kuwa takwimu zinaonyesha kuwa Watanzania wamekuwa wakihofia saratani kuliko magonjwa hayo ambayo huua takribani watu milioni 35 kwa mwaka duniani, ikiwa ni asilimia 364 zaidi kwa uuaji ukilinganisha na ugonjwa wa saratani. Hivyo wakati jamii ikitolea hofu magonjwa ya saratani, ni vyema ikachukua hatua za haraka.
La moyo, presha kuwa juu, kiharusi na kisukari peke yake yanaua karibu milioni 35 kwa mwaka. Kwa nini nimesema niondoe saratani? Nataka kuwaonyesha kwamba haya magonjwa peke yake yanazidi karibu asilimia 364 kwenye uuaji zaidi ya saratani. Nataka tusema kitu kimoja tu kwamba tusiwe tu na hofu kwa upande wa saratani, haya magonjwa yanaua na yenyewe zaidi kuliko saratani ukiyaweka. Sasa sio kitu cha ajabu hapa Muhimbili au ukienda Jakaya Kikwete hapo kukuta mtu ana tatizo la moyo, pressure iko juu, kapata kiharusi na ana kisukari, mtu mmoja. Kwa nilikuwa najaribu kuonyesha hii slide ili muweze kulielewa hili, na hili sio kwa upande wenu tu nyinyi wanahabari, hata sisi madaktari wenzangu, wakurugenzi ambao sio madaktari. Sasa tunakwenda Christmas, mnakwenda Christmas wote mko hapa. Sasa wale wa maili 6, wale wa Mbeya, wale wa Iringa, wale wa Songea kule kwetu, hapa ulaji utakuwa wa kupitiliza, nyama zitakuwa za kupitiliza, mbege zitakuwa za kupitiliza, mnazi utakuwa wa kupitiliza. Tunajijenga kwenda huko. Sasa sawa, kuna bahati wale wengine mtakaporudi Januari mna recalibrate. Nyinyi watu wa media mnasema mna reset. It's fine. Lakini kuna wengine hawata reset.
Profesa Janabi ameyataja mambo matano muhimu ambayo wananchi wanapaswa kuyafahamu katika safari ya kujilinda dhidi ya magonjwa sugu.
Jua pressure yako ikoje, jua uzito wako ukoje. Hii ndo nilisema HbA1c. Jua sukari yako ikoje, jua saizi yako ya kiuno na jua mafuta unayo kiasi gani. Hizi namba ndo key katika maisha yetu wote. Mwisho kabisa, nini mchukue kwenye Christmas hii? Moja, naomba tuongeze ulaji wa mboga za majani na matunda. Naomba sana tufanye mazoezi, kutembea, kunyanyua weights, kwa sababu watu wazima miaka 70, 80 wanashindwa kutembea, sio kwa sababu ni watu wazima. Hii ni kosa kubwa sana tunalifikiria. Tizama mtu mzima, mtizame babu yako, mtizame bibi yako, mtizame babu yako leo ukirudi. Misuli haipo. Huwezi kutembea kama misuli haipo. Sasa ili waweke akiba ya misuli huko mbele ije kuwasaidia, ije tusaidie sisi, na it's not late. Mimi nikinyanyua vyuma na mguu najenga hii misuli, ndio itanisaidia huko mbele ya safari kuja kutembea sawa sawa. Sintotembea nini ninachomuomba Mungu siku zote, nikija kufika miaka 80 niweze kuwa nafanya kazi kama mtu mwenye miaka 60. Sisemi kwamba nikifika miaka 80 niweze kuwa kama mtu wa miaka 18.
Hamisi Mguta, Wasafi Habari.